Haya makalio kama yanapiga makofi, safi sana. Hii staili ukishatanua miguu hivi imebadilika, sio chuma mboga tena. Hii imekuwa chuchumani weke. Staili ya kapaja kunje. Umeona hii? Yeye hapa, hii staili umeiona? Cha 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 cha.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba. Langu jina la Abdi, lakini kabla sijaenda mbele kukumbusha mtazamaji kwa sababu bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya Usiku wa Mahaba. Tuendelee na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba. Leo katika kipindi changu nitafundisha staili tatu za kumpa mumeo siku ya kwanza amekuoa. Ile furaha ya ndoa huwa kubwa sana. Kwa mara ya kwanza hujawahi kumpa toka mpo mchepuko, ndo kwanza amekuoa unaanza kumpa hizo staili. Jamani, wanaume huwa wanapenda hizo staili. Hizo staili jamani huwa tamu, zinaongeza upendo na zinafukuza hata au vimada. Alikuwa na kimada anasema kuanzia leo Mwajuma nampiga block. Yaani unataka hizo staili umpe mwanaume wako, akitoka hapo aanze kublock block wote aliowahi kuwa nao kimapenzi, kwa sababu anaona kabisa ameingia kwenye penzi la jipya lingine kabisa. Sasa zifuatazo ni hizo staili mpya za kumpa mumeo siku ya kwanza alokuoa, ili aweze kukupenda zaidi, ili aweze kublock michepuko yake. Twende nikuonyeshe staili. Staili ya kwanza ni staili hii ya chuchumaa.
Hii staili ukishatanua miguu hivi imebadilika, sio chuma mboga tena. Hii imekuwa chuchumani weke. Hii ni staili ambayo inasema chuchumani weke. Hii staili umeona hivi pa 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 pa. Hii staili chuchumani weke, kwa mara ya kwanza mumeo anakuja amekuoa usiku wa ndoa wa siku ya kwanza. Jamani, mpe hii staili. Jamani, utakuja kunishukuru. Akimaliza hapo atakwambia hebu tizama hiyo namba.
Namba ya nini? Wewe itizame, imeseviwa nani? Mwajuma. Ibloku. Ya nani kwanza? Ah, demu mmoja kwa nani ananifuatilia fuatilia, mimi hata simuelewi. Hebu iblock kwanza. Au ukimaliza hapo, hii staili ni staili ya kwanza. Au mwanaume mwingine unakutana anakuambia hivi, hebu mpigie huyo. Ah, wa nini? Mpigie tu. Unapiga, anapokea alo, anasema alo, we nani umepokea simu? Huyo ndio mke wangu sasa hivi unikome, ufute na namba yangu. Sasa hii staili hii ndio ya kumshawishi mwanaume wako afute hiyo namba. Lakini staili nyingine, staili ya kapaja kunje. Kapaja kunje hii.
Hii staili ni staili ya kapaja kunje. Umeona hii? Yeye hapa mashine iko site hii. Hii staili ya kapaja kunje hii utamfanyia hivi. Kapaja kunje hii. Hii kapaja kunje hii. Jamani, hii staili akitoka hapo anapiga simu sasa. Hapo ushamnogesha hii staili ya kapaja kunje. Akitoka hapo anapiga simu. Niambie safi vipi baby? Ah, sio baby tena, ongea na mwenye mali huyo hapa sasa hivi. Kama atakukubalia tuendelee, ongea naye. Ah, mwenzangu nani tena, ukome. Kome kunipa tayari wanaanza kinanuka, hamtaki tena huyo. Kashapewa kapaja kunje, anaona aka kapaja kunje, yule Mwajuma hawezi kukaa kama hivi. Kila ninavyomwambia kaa, anajifanya yeye bonge, anajifanya yeye ana mwili, hawezi kukaa kapaja kunje. Sasa nimepata mke wangu kwa mara ya kwanza leo, ananikalia kapaja kunje. Kwa nini michepuko yote nisiache nikalinda ndoa yangu? Kwanza magonjwa mengi, pili nitakuja kufilisika bure, huko nachoenda kukinunua na nachokiacha ndani ndo kizuri kuliko ninachoenda kununua. Kwa hiyo anaona ngoja nitulie tu na mke wangu. Lakini ipo staili nyingine sasa. Hiyo staili ushampa staili ya kwanza, amewablock watu. Staili ya pili anawapigia simu na kuwatukana, hii akapaja kunje. Ipo staili ya tatu ambayo hii hapa unaweza ukaitumia na ukajikuta hii. Umeona hivi? Hii ni staili hii. Hii unatakiwa uwe na sehemu ya kushika hivi. Pa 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 pa. Ngoja tuje kwa hapa ili tukuonyeshe vizuri, maana nitashindwa kuwa na confidence. Hivi umeona? Mguu kuning'inia. Hii staili ya mguu kuning'inia hii. Pa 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 pa. Yaani unampa mastaili fulani hivi ambayo hajawahi kupewa na mtu mwingine. Pa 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 pa.
Hii staili ya kuvunja laini, ile laini aliyokuwa anatumia mumeo anaona atasumbuka. Kuna wengine namba zao hajazisevu, kwa hiyo watakuja siku wamtafute waharibu penzi. Kwa hiyo hii staili utakapompa, anaenda kufanya nini? Anaenda kuvunja hiyo laini ya sasa, anaenda kusajili mpya. Hiyo akisajili new, ina maana hana namba ya demu hata mmoja na hataki tena kukusaliti. Hii staili umeiona? Cha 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 cha. Sasa hii staili akishavunja laini ujue umemkamata. Sasa naenda kufundisha staili ya kumdhibiti pindi hapo ameshavunja laini yake, furaha ya kuvunja laini. Sasa mpe hii cha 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 cha. Hapa sasa kavunja laini, ni kama haya makalio kama yanapiga makofi. Safi sana, umevunja laini. Safi sana. Kwa hiyo sasa haya huwa yana kawaida ya kupiga makofi. Umeona hivi? Pa pa pa. Kwa hiyo hapa yanapiga makofi. Pa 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 pa. Asante kwa kuvunja laini. Jamani, hizi ndio staili ambazo unaweza kuzitumia kuhakikisha ndoa yako inakuwa hivi, inakuwa mpya na hatimaye michepuko wote wanablokiwa, na mwisho wa siku wanatukanwa, na mwisho wa siku wanavunja na ile laini kabisa. Haya jamani, mambo hayo yafungate. Hayo mambo ya kuwekwa ndani siku 7, siku 3, siku ngapi. Jamani, unatakiwa utumie fursa. Hapo ndipo utakapotumia fursa kuhakikisha mwanaume wako unamdhibiti asiende tena kwa mwanamke wake wa zamani, kwa sababu ujue unaolewa na wewe mwanaume, sio kuwa uko peke yako. Hapana, usiongopewe. Yaani anapokuja kukuchumbia au kukuoa, ana msululu wa watu nyuma, ila yeye ameangalia vigezo ambavyo anaona kwamba huyu nikiwa naye kwa vigezo hivi tutamatch, ndio maana amekuoa. Usizani kwamba baada ya kukuoa wewe wa nje amewaacha, wa nje anaendelea nao kama kawaida. Ndio hiyo anakuambia kidumu, ongeza na kindoo nini, ndio mambo kama hayo. Sasa utakachotakiwa kukifanya ni wewe kuhakikisha unabadilisha staili kila siku. Usimpe staili moja, usimpe mapigo mamoja, badilishie mapigo ili mradi tu aje ametulia. Saa 12 amesharudi, sio nampigia simu, sijui niko wapi wapi, ndoa bado changa. Shoga yangu huna ndoa, ndoa bado changa, mwanaume anarudi saa 6 ya usiku. Shoga umeshakosea misingi ya ndoa. Ndio maana mwanaume anaona bora nirudi, bora nifanye hivi. Shoga yangu mimi naomba tu niishie hapo kwa leo jamani, tuendelee tena kipindi kingine. Nitafute mitandao yote ya kijamii, natumia Love D TZ.